جاء الصيام فجاء الخير أجمعه، ترتيل ذكر وتحميد وتسبيح، فالنفس تدأب في قول وفي عمل، صوم النهار وبالليل التراوي. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه للمعاد. فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. أيها الإخوة الكرام، baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani hatuna budi kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Katika neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo ni neema ya kuwa na siha, na ni neema ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafiki sisi kuweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka siku hii ya leo, ambapo kwamba wengine wako siku ya tano na wengine wako siku ya nne, ikawa tumeafikiwa kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo, kwa uchache wa shukrani inatakikana turudishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusemeni alhamdulillah. Lakini ukamilifu wa shukrani ni kule mja kufanya katika kila jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala analiridhia na kukatazika na yale maovu ama machafu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ayuha al-ikhwa, katika ada na ibada, katika kuweza kuhusiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi leo ningependa kuweza kutoa waidh ambao kwamba naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyie ndugu zangu Waislamu katika Ramadhanu shahrul birri wasilati wal khairi. Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni wa kuchuma. Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa kufanya mambo mema, na ni mwezi ambao kwamba ni kufanya kila jambo ambalo zuri, wasilati, na kuunga vizazi. Ayuha al-ikhwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatueleza inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, huku akituonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko karibu zaidi pamoja na wale watu ambao kwamba watafanya mambo mazuri. Kwa kilma ya mambo mazuri ama mambo mazuri imetafarru mambo mengi sana. Kuna mambo mengi ambayo kwamba ni mazuri. Kuswali ni kitu nzuri, kuamrisha mambo mazuri ni kitu nzuri, na kutoa sadaka ni kitu nzuri. Kwa hivyo ni vitu vingi ambao kwamba katika hii kilma inaingia, ambao kwamba lau tutafanya mambo mazuri tutakuwa ni watu ambao kwamba ama ni waja ambao kwamba wako karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith, inna hadha alkhaira khazainun walitilka alkhazainu mafatihun fatuba li'abdin ja'ala Allahu miftahan lilkhair mighlaqan lishar wa wailun li'abdin ja'ala Allahu miftahan lishar mighlaqan lilkhair. Ayuha alikhwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatueleza kwamba hakika ya hii khairi ina khazain ambayo kwamba ni khazina, na katika hiyo khazina basi zina funguo. Fatuba li'abdin, basi fatuba li'abdin ja'ala Allahu miftahan lilkhair. Fatuba ay asaba khairan wasaada li'abdin, amepata khairi ama saada kwa mja ambaye kwamba atamjalia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni funguo ya khairi katika kila sehemu, wa mighlaqan lishar, na kuwa ni kufuli za shari, wa wailun li'abdin, na maangamivu ama adhabu ama shari, li'abdin, kwa mja ja'ala Allahu miftahan lishar, amemjalia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuwa ni funguo katika kila jambo la shari, wa mighlaqan lilkhair, na kuwa ni kufuli katika masala yote ambayo kwamba ni ya khair. Taban tunaona kwamba watu wametofautiana, ambao kwamba ukimwangalia mtu unaweza mfahamu kwamba huyu mtu kweli ni mtu ambaye kwamba katika uso wake kuna nuru ambayo kwamba huyu mtu ni mtu mwema, na kuna mtu ambaye kwamba ukimwangalia katika ile uso wake utamfahamu kwamba huyu ni muovu, huyu ni mtu ambaye kwamba haswali, huyu ni mtu ambaye kwamba ni asi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu ni mtu ambaye kwamba ni asil walidain. Utamfahamu kwa kulingamana na ile sura ambayo kwamba utamwona nao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asijalie kuwa sisi ni wale ambao kwamba ni funguo za shari na tukawa ni kufuli za kila kheri. Ayuha alikhwa, utakuta kwamba katika kuzungumza kwetu kuna mtu ambaye kwamba anafahamika, katika kukaa kwetu kuna mtu ambaye kwamba anafahamika, lau huyu mtu atazungumza, lau kama huyu mtu atatoa maneno fulani ama akatoa kitu fulani akasema, basi yule mtu itakuwa ni mtu wa kuaminika na maneno yake itakuwa haina shaka. Na kuna mtu ambaye kwamba lau atazungumza, hata kama yale maneno ambayo kwamba atazungumza itakuwa ni ya kweli, lakini maadama ile uso wake na ile mandhari yake na ile hali ambayo kwamba alipokuwa na vile alivyozoeleka, basi ni mtu ambaye kwamba watu wamemzoea kuwa ni mrongo, mpaka mwisho ikawa kwamba hata akizungumza kauli ama kitu yoyote ambayo kwamba ni cha ukweli ama akatoa habari yoyote ya kweli, basi ikawa yule mtu bado anafahamika kuwa ni mrongo, hali ya kuwa yeye amesema ukweli. Ayuha alikhwa, katika Ramadhanu shahrul birri wasilati wal khairi, katika kueleza kuwa Ramadhani ni mwezi wa kufanya wema na kuunga kizazi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi wa kana ajwadu wa ajwada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine imepokewa kwamba kana ajwadu ma yakunu min Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkirimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoaji zaidi katika miezi mtukufu wa Ramadhan. Bimaana kwamba ilikuwa sio kwamba hatoi, bali alikuwa ni ajwad ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwingi wa kusaidia na kuweza kutoa. Ayuha alikhwa, kwa hivyo hili jambo la kutoa ni jambo ambalo kwamba kwa kila mu'min ambaye kwamba amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu ambaye kwamba ameamini risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kila mtu ambaye kwamba amesema kwamba la ilaha illa Allah, basi hana budi kwamba tuweze kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani mtu ambaye kwamba inatakana tuige ni mtu gani? Ambao kwamba leo tumekuwa sisi katika kuiga kwetu tunaiga watu ambao kwamba hawastahili kuigwa. Ndiyo maana mujtamaa ikaharibika, ndiyo maana leo watoto wakaharibika, ndiyo leo maana wazazi wakawa kwamba wanashindwa, hawajua wafanye nini watoto. Ni kwa sababu gani? Tumekuwa na kiigizo ambao kwamba haitakani tuige. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hakuna jambo ambalo kwamba ameliwacha, akitueleza kwamba ni nani ambaye kwamba inatakana tumige, anatuambia nini? Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala tena anatuambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuwa sisi tumepata kuwa kigizo chema kwetu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulala kwetu, kuamka kwetu, inatakikana kwamba tufate taratibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kutoa, sio mtu ambaye kwamba mkono wake ilikuwa chini, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa ni mtoaji zaidi katika kufanya nini? Kuweza kusaidia watu. Pia vile vile sisi pia inatakana tukuwe na mfano wa kuiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, siku moja Mtume Muhammad sallallahu, masahaba walikuwa na bwana ambaye kwamba ni sahaba anayefahamika ni mkubwa. Basi ikawa imefika wakati imekurubia wa kuweza kuondoka dunia. Basi ilipofika, basi ikasikika kwamba yule bwana ama sahaba anasema kwamba laitaha kanat ba'ida, laitaha kanat jadida.
Laitaha kanat kamila au kama qala. Bimaana kwamba alisikika ile sahaba baada ya kusema la ilaha illa Allah ama ashhadu an la ilaha illa Allah, ambapo kwamba kawaida tunafahamu kwamba mtu akifa natakana apige shahada, lakini alisikika kwamba akitoa maneno kama haya akisema nini? Akisema kwamba laitani hii nguo ingekuwa nini? Ingekuwa ni mpya. Laitani hii safari ama hii sehemu ambayo alikuwa naenda hii masafa ingekuwa marefu zaidi. Laitaha hii mkate ingekuwa nini? Ingekuwa huu mkate ni mzima. Ayuha alikhwa, angalia ni kitu gani ama ni taswiri gani ambayo kwamba tunapata. Masahaba walishindwa kufahamu, ambao kwamba wanajua kwamba sio kawaida na sio ada katika masahaba kwamba mtu kufa na kutamka maneno mengine, bali sahaba kifa ambao kwamba radwanullahi alaihim walikuwa wakipiga shahada. Walipoweza kupatana jambo kama hili, wakafatana ama wakaandamana mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza kwamba ya Rasulullah, sahaba fulani imefikiwa wakati wake, na alipofikiwa alisikika akisema maneno kama haya. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi akambashiria kuwa yule sahaba ni mtu mwema. Kwa kupitia nini? Akisema kwamba yale maneno alikuwa akisema kwamba yale masafa yangekuwa marefu, huyu bwana anakumbuka ile ajri ambayo kwamba alikuwa ameweza kupata ama ile sadaka ambayo kwamba aliweza kupata. Siku moja kulikuwa na bwana ambaye kwamba ni kipofu, basi akamchukua akamfanya nini? Akampeleka msikitini. Basi ndio maana anasema kwamba alipooneshwa ile thawabu na ile sadaka ambayo kwamba alifanya, basi akamwambia nini? Akaona kwamba aseme kwamba lau ile masafa niliyompeleka yule mzee ama yule kipofu, basi ingekuwa masafa marefu zaidi, bimaana kwamba angepata thawabu zaidi. Pia mara pili akasikika kwamba anasema kwamba natamani hii ingekuwa ni mkate, ingekuwa ni mzima. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyo bwana kuna mtu alimsaidia, alikuwa na njaa maskini, basi alipomsaidia akampatia mkate nusu. Ndio leo alipokuwa nakufa akaoneshwa ile ajri ama ile hasanat ambayo kwamba amepata kupitia ile sadaka. Ndio maana akafanya nini? Akawa anaomba afanye nini? Ikuwe ile mkate lau ingekuwa mzima akiwa anampatia, angepata thawabu nyingi zaidi ya ile ambayo kwamba amepata akiwa nusu. Ikasikika pia vile vile katika nguo, huyu bwana alikuwa kuna mtu ambaye kwamba amemsaidia nguo, lakini ile kanzu ambayo kwamba alimsaidia yule maskini ilikuwa ni kanzu ambayo kwamba imechoka, ni kanzu ambayo kwamba imefanya nini? Ni kanzu ambayo kwamba imeharibika ama kanzu ambayo kwamba imeisha, na alimsaidia mtu, ilikuwa ni kanzu imeharibika ama imechoka, akamsaidia mtu, lakini alipooneshwa ile thawabu na ile ajira ambayo kwamba amepata, anasema nini? Natamani lau ile kanzu ingekuwa ni mpya. Kwa hivyo bwana alishindwa kutamka shahada kwa kule kuoneshwa ile amal na ile mema ambayo kwamba ameweza kupata kupitia ile sadaka ambayo amepata. Ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatueleza kwamba wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Angalia kuna wema gani ambao kwamba ama ubora gani katika mtu kutoa, ambao kwamba lau mja akifikia wakati wake wa kutoka katika dunia, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala an ya'tiya wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Mja ile wakati kimfikia ni wakufa, basi hata muomba Allah subhanahu wa ta'ala aende akaswali, bali atamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Fa asaddaqa, ya Allah nipatie nafasi kidogo, ambapo kwamba hiyo nafasi nitaenda kufanya nini? Nitaenda nitoe sadaka kidogo, basi ikawa mimi nikawa nini katika watu wazuri. Ayuha alikhwa, katika masail ambayo ni mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, faqad raqaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi taftiri as-saimi wa it'ami at-ta'ami wa saqi al-ma'i. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehimiza katika jambo zima, katika jambo la kufanya nini? Katika kufuturisha watu. Ni jambo ambalo kwamba ina ujira mwingi, ambao kwamba ujira wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an. Bimaana kwamba yule yeyote ambaye kwamba atamfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga, sio lazima kwamba umpikie mchele ama umpikie chochote chakula, bali hata tende moja ama maji, basi tayari nimefanya nini? Umemfuturisha mtu. Ni jambo ambalo kwamba ayuha alikhwa wengi hujisahau nalo.
Ni jambo ambalo kwamba ningependa kukariria na tukue na himma katika jambo kama hili, kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila siku ya Ramadhani basi kwa uchache ukuwe na tende moja ambayo kwamba utamfuturisha ndugu yako, ambayo kwamba kufuturu bi maana kwamba kitu ya kwanza kuweka mdomoni ikuwe ni ile tende moja ambayo kwamba umempatia ndugu yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ujira wake ni kwamba utapata ujira ya yule mtu ambaye kwamba amefunga na wala haitopungua hata kitu yoyote. Bimaana kwamba ile thawabu ambayo kwamba amengepata yule mtu ambaye kwamba amefunga na ile tende moja ambayo kwamba imemfuturisha mtu, basi utapata sawa sawa na ile thawabu ambayo kwamba itakuwa yule mtu amepata. Ayuha alikhwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile anatuambia kwamba la tahqiranna min alma'rufi shay'an, tusidharau katika mambo mazuri basi jambo lolote. Bimaana kwamba kila jambo, kama huna kitu ya kula kutoa, basi bado sadaka unaweza toa vitu vingi. Katika miongoni mwa sadaka nini? Idkhalu sururi ala wajhi akhika sadaqatun, kuweka uso wa bashasha ama kuweka uso wa furaha kwa ndugu yako Muislamu basi ni sadaka. Kutana na mwenzako basi muoneshe uso wa tabassum, basi hiyo tayari ni sadaka. Iqra'u alqur'ani wa ta'limihi linnas, kusoma Qur'ani na kufundisha watu ni sadaka. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ni sadaka. Kuamrisha mambo mazuri na kukataza mambo maovu ni sadaka. As-sa'yu fi ta'limi an-nas ma yanfa'uhum sadaka. Kuwafundisha ama kuenda katika kule kwenda kwako katika kufundisha watu mambo ambayo itanufaisha ni sadaka. Ni mambo mengi ambayo kwamba ni sadaka, ambapo kwamba sisi tunafahamu sadaka kwamba ni lazima utoe kula, utoe pesa. La, sadaka ni kitu yoyote ambapo kwamba ni kizuri, ambapo kwamba tumetaja masaili mengi. Sadaka inaingia sehemu nyingi katika masala ya kidini. Ayuha alikhwa, Allah tujalie ni wenye kusikiliza na kuweza kufata. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuman waj'al tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suman ولا تبقى فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم خذ بناصيتنا إلى الخير وأعنا على طاعتك وعلى شكرك وذكرك وحسن عبادتك، واصرف عنا مولانا عن السيئات والمعاصي والذنوب، فإنه من تقي الذنوب والمعاصي والسيئات فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Insha Allah kwa haya machache Allah tujalie ni wenye kusikiliza na kuweza kufata, na ikiwa nimepata basi ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nimekosa ni upungufu wangu na wanadamu wangu. Insha Allah mtaniafu. Shukran.